E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Official Linny. Yeah, I say, huyu mdada bwana ni siku nyingi sana. Siku nyingi sana akapotea sana midomoni mwa watu, lakini yupo na maisha yake yako safi, yanaendelea vizuri. Wanamuulizaga sana, ukipita kule kwenye akaunti yake ya Instagram utakuta watu wengi wanamuuliza sana, hivi unaishigi wapi wewe? Watu wanasema anaishi mahotelini. Kwamba Official Linny anaishigi mahotelini tu. Wengi wanasema mara sijui anadanga huko, mara sijui nini, kila mmoja anaongea lake, lakini wataalamu wa mambo wanakwambia anaishigi hotelini tu. Unaona bwana, anaishigi hotelini tu. Sasa hapa Mange Kimambi anasema Official Linny kachafua hali ya hewa. Official Linny kachafua hali ya hewa. Mara ya mwisho huyu mdada mpenzi wake alikuwaga ni Tommy Flavour kutoka Kings Music. Baada ya pale sijui bwana alidate na nani, lakini watu wanasema maisha yake waga ni hotelini tu, mahotelini. Sasa Mange Kimambi anasema Official Linny achafua hali ya hewa. Anasema kwamba habari kamili, ushahidi upo. Anasema kwamba njooni chap kwenye app. Jamani, maisha ya wadada wa mjini yanatisha sana. Huyo ni Mange Kimambi. Anasema jamani, maisha ya wadada wa mjini yanatisha sana. So inawezekana kila ambacho wananchi walikuwa wanakizungumza kwamba anaishi mahotelini, anadanga na nini, huenda ikawa ni kweli. Mange Kimambi anakuambia maisha ya wadada wa mjini kiukweli yanatisha, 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 yanatisha sana. Kwa nini yanatisha? Wacha hapa nikusogezee maoni ya watu tuone wanasema nini. Huyu hapa anasema kwamba mbona vya yule binti aliyebakwa husemi, muone umbea tu na wembamba wako kama spoke za baskeli. Huyu akaja akasema kwamba mbona alishaongea mapema tu na akatoa msaada. Kwa sababu kwamba ndo nani huyu? Huyu akaja akasema we mgeni wa Insta eh? Huyu akaja akasema ndio, mimi ni mgeni wa Insta, naombeni mnitambulishe jamani. Kwa sababu kwamba ex wa Diamond Platnumz kafanyaje tena, ngoja nije kwenye app, sitaki kuhadisiwa. By the way, of course, Official Linny alikuwa ni ex wa kwake Diamond Platnumz, na anasema Diamond alimtongoza na kaenda kabisa kwao. Yani Diamond akaenda kabisa kwao Official Linny, akatoa mpaka na posa. Unaona bwana, akatoa mpaka na posa. Barua na kila kitu yani, akaleta pale nyumbani. Na anasema Diamond Platnumz akamtoa Official Linny nyumbani, akaenda kuanza akampangishia nyumba. Lakini pia anadai kulikuwa na nyumba ambayo alikuwa na yani akadai kwamba kipindi anaishi na Diamond Platnumz alipata pesa ambayo akanunua kiwanja na akaanza mpaka kujenga na nyumba. Unaona bwana, ile nyumba sijui iliisha sijui haikuisha, lakini alihadisia kwamba kipindi huko na Diamond Platnumz kuna nyumba ambayo alikuwa anaijenga. Unaona bwana, na Diamond Platnumz alienda kumtolea mpaka posa nyumbani, wakaanza kuishi wote. Akampangishia nyumba akaanza kuishi wote. So hapa anasema ex wa Diamond Platnumz kafanyaje tena, ngoja nije kwenye app fast, sitaki kuhadithiwa. Huyu akaja akasema kwamba unazurura sana ndugu yangu kama yatima wa wazazi wote watatu. Huyu akaja akasema yani ila tunazurura wote, ulale sasa ise, umkumbatie shemeji utachapwa. Huyu akaja akasema yani ila tunazurura wote, ulale sasa. Okay, amerudia comment kwa sababu kwamba alisikia kwamba alisikika akisema ngoja bando liishe ulale kama mgonjwa na furahi. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba mdada atakayegusa komenti yangu nikukute nyumbani. Huyu akaja akasema nimegusa na nyumbani hunikuti, tukutane Jumamosi kwa Mkapa Yanga bingwa. Huyu akaja akasema ewa baada ya mechi mechi, anasema baada ya mechi mechi, elewa neno mechi. Huyu akaja akasema kwamba ndio nawasha pikipiki hapa dakika 0 niko hapo. Huyu akaja akasema kwamba kama unaamini mwaka huu lazima Uliomuomba Mwenyezi Mungu yataenda kutimia, basi gonga like hapa kwa ushahidi. Akaja akasema amen. Kwa sababu kwamba I wish to laugh but I can't cause we are at the same family meeting, my grandmother of jamani, eti tuko kwenye the same family meeting, my grandmother ambaye ana miaka 85 yuko mjamzito. Yakasema kwamba hivi Mange Kimambi, mbona hamjibu kuhusu app? Maana tunajitahidi lakini haiwezekani. Okay. Huyu akaja akasema kwamba wanaoamini vijana wangu wataachwa, kwamba wanaoamini vijana wangu wataachiwa, like hapa. Kama uamini pita hivi. Afande wa wabakaji. Jamani. Anajiita huyu, amefungua account anajiita afande wa wabakaji. Anasema kwamba wanaoamini vijana wangu wataachiwa, like hapa. Da, Tanzania. Ile mtu anajiita afande wa wabakaji. Haya bwana, kwa sasa kwamba naye akajibu akasema, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yeye akaja akasema, Mange, leo nimedownload app yako aisee, mpaka sasa hivi bado hatujalala. Kwa sasa kwamba dada, mbona huyo kimya issue ya yule dada, kwamba dada, mbona upo kimya issue ya yule dada aliyefanyiwa ukatili, sema neno moja tu na mioyo yetu itapona. Kwa sasa kwamba dada Mange tusaidie jamani, malipo ya wenye iPhone. Okay. Yakaja akasema dada Mange, shogako mama Sunshine naye kachafua hali ya hewa, kachezea kichapo. Kwa hiyo unatakiwa umposti na sio kila siku kuposti watu wengine tu, sio fair Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba udada alipoteleaga wapi? Kwa sababu kwamba udada alikuwaga kimya ise. Kwa sababu kwamba mimi anasema kwamba apuni kumenoga jamani. Apuni kumenoga jamani.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.